Nimemwona Mheshimiwa Neema Lugangira na Mheshimiwa Yahya Masare.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na ijapokuwa serikali imekuwa ikiweka jitihada kubwa kwa kuhakikisha kwamba vijiji vya mkoa wa Kagera vinapata umeme kupitia REA, lakini ukweli ni kwamba hata kabla ya mgao huu mkoa wetu wa Kagera tumekuwa tukikaa gizani siku 2, siku 3 mpaka siku 4 kila wiki, na hii inatokana na kwamba bado mkoa wa Kagera haujaunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kipindi cha mwaka jana hapa bungeni niliuliza swala hili na serikali waliahidi kwamba mwaka huu mkoa wa Kagera utaunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo ningependa kupata kauli ya serikali. Je, ni lini mkoa wa Kagera sasa utaunganishwa kwenye gridi ya taifa ili tuondokane na adha ya kuwa gizani? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera unazo wilaya 7 na wilaya 2 tu za Biharamulo na Ngara ndio zinapata umeme wa gridi. Wilaya 5 zilizobaki zinapata umeme kutoka katika gridi ya taifa la Uganda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na serikali ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Kagera unaunganishwa na gridi ya taifa kwa kutoa umeme katika eneo linaitwa Benako kwa kuchota kwenye laini inayotoka katika mradi wetu wa Rusumo kwenda Nyakanazi. Na tayari eneo la kupitisha kilomita 179 za laini kubwa ya kilovoti 220 zimeshatengenezwa, survey imeshafanyika na umeme ule utaletwa katika kituo chetu cha kupoza umeme cha Kyaka, na mkoa wa Kagera katika muda mfupi wa miaka 2 utakuwa umeunganishwa katika gridi ya taifa.